Yao ameingilia kati, Pacome Zouzoua. Zouzoua anapita wa kwanza, Zouzoua. Zouzoua anajaribu kuingia sasa, jaribu kutafuta nafasi sasa, weka cross kule kumtafuta Kennedy Musonda, pira yo Yao anaweka ule mpira kambani. Yanga wanapata bao la kwanza, msikilizaji, dakika ya 3 ya mchezo. Ilikuwa ni cross ile, ilikuwa ni cross maridadi kabisa kutoka kwa kosi yao, ilikwenda kumkuta Kennedy Musonda akatandika kichwa moja kwa moja kambani. Che Malone Fondoh aamini mapema 1-0. Mpira ulikwenda kule akaokoa Che Malone Fondoh. Yao akaweka cross ile, Kennedy Musonda katikati ya mabeki wawili wa klabu ya Simba anawawini na kuandika ule mpira kambani. Aishi Manula alijitahidi lakini asingeweza ile. Ni kona hiyo, sikiliza msikilizaji, ni kona ikuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Yupo nyuma ya mpira Saido Ntibazonkiza, kona ya kwanza ya mchezo. Wanakwenda kuchonga sasa ile kona, wekundu wa Msimbazi Simba, kuna kusukumana sukumana kule. Mwamuzi Ahmed kiendelea kuwapanga vizuri na kuwapa maelekezo mawili matatu. Ambia sio vita hii, lakini kona mgeni rasmi Kibu Denga, Kibu Dennis anawaambia mimi ndo mgeni rasmi leo. Kichwa kizuri kinakwenda kuzama moja kwa moja kambani. 1-1. Ulikuwa ni mpira wa kona ulipigwa moja kwa moja, Kibu Denga akauwai, kichwa chake kila kaangalia golikipa amekaa wapi na kukikandamiza moja kwa moja kambani. Aweze kwenda sawa sawa, anapiga kule namna gani kule, anacheza kwa uzuri kabisa. Wamerudi tena, Sadio Kanouté anacheza na Saido Ntibazonkiza, penyeza kule kumtafuta Chama, lakini Zouzoua ameingilia kati. Zouzoua anafunga safari. Zouzoua anaongondosha ule mpira kumtafuta Mudathiri. Mudathiri Yaya anajaribu kupita kule, Fabrice Luamba Ngoma na Gangamala na kuondosha ule mpira. Simba wamechukua boli tena. Haya, Saido Ntibazonkiza jaribu kupita lakini Ibrahim Abdullah ameondoka na mpira. Ibrahim Abdullah anavuka mstari wa katikati sasa kule kumtafuta Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki. Haya, weka ule mpira mrefu kule kumtafuta Max Nzengeli. Kipindi cha kwanza hajaonekana sana. Max Nzengeli mpia anakwenda kuwanufaisha wananchi Young Africans na kuandika bao la pili. Yanga wanapata bao la pili hapa msikilizaji. Max Nzengeli anakwenda kuambia mashabiki mimi ndo mwenyewe. Aliondoka Fiston Kalala Mayele, nimekuja mimi, nitaendelea kuwapa furaha. Max Nzengeli pia anakwenda kushindilia ule mpira kambani na kuiandikia Yanga bao la pili. Wanakwenda kucheza sasa kwa uzuri kabisa. Enoch Inonga anamzungusha kule Mzize, weka pasi kwa uzuri kabisa kule kumtafuta Che Malone Fondoh. Cheza na Clatous Chota Chama. Chama anaweka pasi ile kule mtafuta Enoch Inonga. Haya, weka kwa Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone Chama. Chama Putin Kanuti. Penyeza krosi inashindwa kupita pale. Zouzoua. Zouzoua amechukua boli. Zouzoua anafunga safari. Mmoja kati ya watu akiweka mpira kwenye mguu hautoki. Haya, weka pasi kule kumtafuta Mzize. Mzize, Mzize weka pasi. Jaribu kutafuta nafasi kule. Oh! Tatu. Stefano Aziz Ki. Kipindi hiki anawanyanyua tena kwa mara nyingine wananchi Young Africans. Na kuna maneno yanayoonyesha happy birthday. Bao la tatu kwenda kusujudu pale Stefano Aziz Ki na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa bao la tatu safi kabisa. Zouzoua alikuwa anamzungumza kwamba akiweka mpira mguuni kutoa ni ngumu. Alitoka na mpira nyuma akamtafuta Walidi Mzize ama Clement Mzize. Mzize akataka afunge au afanyeje, akamwona Aziz Ki yupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufunga. Mzize hakuwa mchoyo, akaweka pasi kule kumtafuta Stefano Aziz Ki. Shomari Kapombe alikuwa wa kwanza kabisa kugusa ule mpira, lakini ule mpira haukubadilisha mwelekeo. Aziz Ki akaendelea kuwa na jitihada za kufuata ule mpira na kuupasia kambani. 3-1. Nafasi Willy Essomba Onana, Onana, Onana ajaribu kupita kule, Zouzoua ameingilia kati, piga kisigino Zouzoua kule kumtafuta Yao, Yao Mudathiri, Mudathiri kumtafuta Mzize, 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 Mzize anavuka mstari wa katikati, Aziz Ki, Aziz Ki anatanguliza kule kumtafuta Mzize, Mzize, Mzize kwenye boksi, Mzize, Mzize! Ha! Ngoma ni kama imekwisha hii. Biashara ni kama imekwisha hii. Dakika ya 77. Young Africans wanapata bao la 4. 4-1.
Mashabiki wa Yanga wanaendelea kufurahi, rais anasimama pale anafurahia uwekezaji wake ambao wamewekeza katika kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa mlima unakuwa mkubwa kweli kweli, wekundu wa Msimbazi wataupanda huu, ni ngumu kweli kweli kuweza kuupanda na kupata matokeo mazuri katika mchezo huu. Ilikuwa ni pasi ambazo zilipigwa kutoka kwa Zouzoua Mudathiri yao, akaenda kuiweka kumtafuta Mzize. Mzize akagongeana na Stefan Aziz Ki. Mzize akaingia kwenye boksi kwa kasi kweli kweli, akamwekea Max Nzengeli mpia. Angefanya nini pale? Ni kupasia nyavu tu, alishatafuniwa Max Nzengeli. Bao la nne. Nickson Kibabage anaanza nyuma kabisa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Jonas Gerard Mkude. Mkude anacheza na Kibabage. Mkude tena anaweka pasi ndefu kule kweli kule. Kumtafuta Skudu Makudubela. Skudu Makudubela anapoteza ule mpira, wamechukua wekundu wa Msimbazi. Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anaangalia apeleke wapi ule mpira. Jaribu kupenyeza ule mpira, unatoka nje, amerusha haraka haraka. Anacheza na Fabrice Luamba Ngoma. Luamba Ngoma anacheza na Che Malone Fondoh. Jaribu kutoa nafasi sasa kule kucheza na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin wanavuka mstari wa katikati kule kumtafuta Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anacheza na Willy Essomba Onana. Onana anaweka pasi nzuri kwa Saido Ntibazonkiza. Onana tena kwa mara nyingine ameingilia kati kule. Anapoteza ule mpira kwa Jonas Mkude, anachukua Aziz Ki. Aziz Ki kule kumtafuta Mzize. Mzize anajaribu kupita, Mzize anaingia kwenye boksi, Mzize anawekwa chini Mzize. Dakika ya 85 hiyo ya mchezo. Mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty ule. Yanga wanapata mkwaju wa penalty hapa. Kadi ya njano inakwenda kutoka. Che Malone Fondoh anakwenda kuonyeshwa kadi ya njano. Ilikuwa ni pasi kutoka kwa Max Nzengeli mpia. Akaondoa miguu yote miwili. Max Nzengeli alikuwa anaingia kwenye boksi. Enoch Inonga alikuwa kucheza miguu ya Max Nzengeli. Penalty. Aishi Manula aelewi. Anajiuliza vipi? Mechi yangu ya kwanza anarejea vipi? Mbona anapokea mkono hapa? Utafika au haufiki? Dhamana ya kutofika bao tano ipo kwenye mikono ya Aishi Salum Manula. Zouzoua yupo nyuma ya mpira. Mkwaju wa penalty unakwenda kuchongwa na Zouzoua. Aishi Salum Manula, mwamuzi anamwambia ingia golini ubebe msalaba wako. Msalaba uko kwa Aishi Manula. Ainusuru timu yake isipigwe tano au akubali timu yake ipigwe mkono. Haya, wanakwenda kupiga sasa kwa penalty ile. Zouzoua. Zouzoua! Mkono! Tano. Aliyesema Yanga wanapiga vibonde ajitokeze. Kama ulisema Yanga wanapiga vibonde bao 5-5, nataka ujibu hapa hapa kabla hatujamaliza. Je, wewe ni kibonde?